Katika maonyesho haya ya pili ya viwanda na biashara ya mkoa wa Pwani, tumekuja pamoja na mashine za kuweza kuongeza chachu na kasi ya uanzishwaji wa viwanda na uendelezaji wa viwanda katika taifa letu Tanzania, tukianzia mkoa wa Pwani pamoja na mikoa mingine ambayo wananufaika na hizo teknolojia. Tumekuja na teknolojia ya kuchakata mkonge ambayo inafaa kwa wakulima wadogo na wakulima wa kati ambao hawana uwezo wa kumiliki ile viwanda vikubwa, yale makorona makubwa, na wengine wanalima mkonge kidogo tu. Kwa hiyo ili kuchakata lazima kapange foleni kwenye korona kubwa ambako atawakuta na wenzie. Sasa lile limeleta hitajio la kuwa na mtambo mdogo ili kusudi wale wakulima wadogo na wakulima wa kati wasichukue muda mrefu kupanga foleni katika kuchakata majani yao, maana wanapotumia ule muda mrefu yale majani yanapoteza ubora, kwa hiyo mengine yanakuwa hayafai tena, lakini kumbe alivyokata yalikuwa yanafaa. Lakini pia mashine hii ambayo tumetengeneza tunaita Sisal Decorticator machine. Ni mashine rafiki. Tumezingatia swala zima la ajali walizokuwa wanapata wale wachakataji wadogo wadogo wanavyoingiza yale majani, wengine wakawa wanakata vidole mule. Sasa hii mashine ni mashine rafiki na imezingatia sana swala la usalama wao pia, mbali ya kwamba ni mashine unayoweza ukaiendesha mpaka eneo la kazi, tumewekea magurudumu, lakini pia ni mashine salama, ni mashine nyepesi kuoperate. Wanaponunua mashine hii, tunawafundisha jinsi ya kuitunza mashine, tunawafundisha jinsi ya kuitumia mashine na tunawafundisha jinsi ya kuchakata hayo majani yenyewe ya mkonge. Kwa hiyo hii mashine kama ambavyo tumeonyesha ile ambavyo tumetangulia kuionyesha ni hii hapa, wala sio kubwa na gharama yake pia sio kubwa, ni milioni 18.5. Kwa milioni 18.5 tayari unakuwa una kiwanda cha kuchakata mkonge ambacho hicho kama wale wakulima wadogo wadogo wakiwa kwenye vikundi au wakawa chini ya udhamini ama kama ni wa shirika la Katani ambao ndio wadau wakubwa wa mkonge au wabia wengine wa maendeleo, kupata milioni 18.5 wala sio nyingi. Kwa hiyo tunakaribisha sana kwa ajili ya hiyo. Lakini pia tumekuja na mashine ambayo tunaita powered brick making machine double press. Double press kwa sababu inatoa matofali mawili kwa wakati mmoja. Tunayo single press na double press. Hii inatoa matofali 400 kwa saa. Hii nayo ni kiwanda kwa sababu inazalisha, yani mtu binafsi hawezi akawa na hitaji ya hili. Hii ni ya kibiashara. Kwa hiyo vijana wale ambao wanapenda na wana ujasiri wa kujiajiri, hii inatoa ajira nzuri sana kwa vijana, na sio vijana tu, hata kwa watu wazima. Unakuwa na matofali yale ya interlock ambayo unajenga kwa kuyapanga. Yale matofali hayahitaji kuchomwa. Mkandamizo wa pressure ambayo imepigwa mahesabu hapa inatosha kukomaza tofali lako na inapunguza gharama za ujenzi, inatunza misitu yetu, kwa sababu haya matofali tena huna haja ya wewe kuyachoma tena, yanatumia simenti kidogo, udongo mwingi. Uwiano wake ni kwamba ukichukua mfuko mmoja wa simenti unachanganya na mifuko 7 ya udongo. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba unapata matofali mengi yenye ubora, na unapojenga ukuta unakuwa umenyoka kabisa. Kwa hiyo nyumba inakuwa inastahimili kishindo cha tetemeko. Kwa wale ambao wanakaa kwenye bonde la Ufa, hata tetemeko likipita nyumba haikreki, itacheza tu, afu baadaye matofali yanakaa vizuri, ukuta wako unakuwa uko imara. Hii ni milioni 16.5 bei yake. Hii ni milioni 16.5. Ile ambayo sasa ni single press, na yenyewe ni powered brick making machine. Ni single press, inatoa tofali moja moja kwa saa moja, inatoa matofali 100. Hii ni milioni 14.5, 14.5. Na yenyewe ni mtambo. Unaweza ukaona mabati ambayo tunatumia ni mabati imara kabisa. Kwa hiyo ni mashine ambazo mtu atakaa nazo kwa muda mrefu. Pale atakapohitaji matengenezo, atakapohitaji ushauri zaidi, tunapatikana Kibaha. Tunao mafundi wazoefu na tuna uzoefu wa Kuzitengeneza hizi mashine na kuzitumia.
Nadhani una futi 2.
Tumekuwa tukishirikiana na taasisi ya utafiti katika masuala ya majengo ambao wamezipitisha hizi mashine kuziona kwamba zinafaa kwa matofali ya kujenga na kwa kujenga nyumba salama kwa matumizi.
Muhogo mmoja una futi 2. Sasa kama muhogo una futi 2 una kilo ngapi? Kwenye banda hili kuna mbegu za viazi, kuna viazi vile vya wanaviita viazi lishe. Na mali hii tunaambiwa vimetoka Mkuranga.
Pia tumekuja na mashine nyingine.
Ukitaka Mkuranga kule vipo, lakini leo hii vimeletwa hapa.
Hii mashine ni kwa ajili ya kutengeneza mkaa mbadala kwa kutumia chenga chenga za makaa ya mawe.
Tuna mbegu vile vile za viazi viko hapa. Ukitaka, yani ukishapanda mbegu hii ukianza hautasahau, na utaona maonyesho haya ya leo ambayo yako katika ofisi hii ya mkuu wa mkoa wa Pwani ni maonyesho ya aina yake na maonyesho bora.
Inaitwa coal briquetting machine. Zile chenga chenga ambazo wale wanaochimba makaa ya mawe kwa ajili ya matumizi ya viwanda vizito kama viwanda vya chuma, vya simenti, kuna zile chenga chenga na vile vimawe vinavyobaki vile vinapondwa pondwa, zinapatikana chenga chenga ambazo unachanganya na udongo na chokaa na mashudu katika uwiano ambao yule mtengenezaji tunamfundisha, alafu anapata mkaa mbadala ambao hauyeyushi sufuria.
Kwa hiyo fika katika banda hili utakwenda kujionea. Vile vile kuna viatu vya ngozi. Viatu vya ngozi hivi vimetengenezwa kwa ufundi na umahiri kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, fika katika banda hili la wajasiriamali ambao wamewezeshwa na kufadhiliwa kuwepo katika eneo hili na ndugu zetu wa CRDB. Ndugu yangu, fika katika eneo hili ili uweze kuonyesha.
Wengi wanahofu kwamba labda mkaa mawe unayeyusha sufuria. Huu tumepunguza ule mwako, kwa hiyo unapika chakula vizuri.
Vile vile ununue vitu kutoka banda hili. Vile vile katika banda hili kuna vikapu na kuna kofia ambazo wamama hawa wamezitengeneza kwa ubunifu mzuri, na ukiona ukivaa kofia hii utajidai kabisa.
Ni moto ambao unawaka masaa mengi, mpaka uanze kupunguza nguvu ni umewaka masaa 3. Kwa hiyo hata wale akina mama ambao wanapikia mkaa huu tunawaambia kabisa, unapoanza kupika acha kazi nyingine zozote, weka akili kwenye kupika, sababu utapika kinaiva unaipua, unatenga kingine kinaiva unaipua, na ni moto ule ule ambao ulikuwa umeuwasha.
Ni kofia za aina yake. Ndio ununue kofia hapa, ndio ununue vikapu, utajidai katika eneo hili. Ni vitu vizuri kabisa, ni vitu vizuri kabisa.
Kwa hiyo hii nayo inasaidia sana katika kutunza mazingira.
Kwa mtoto ambaye anataka kuanza darasa la kwanza au la pili, wamama hawa wamekwenda kukutengenezea na kukutengenezea vihesabio.
Watu waache kutumia mkaa wa kuni na kuni zenyewe, tutumie hizi takataka za makaa ya mawe. Tunazo nyingi kusini, nyanda za juu yote imejaa hizo chenga chenga.
Mtoto ataanza kujifunza kuhesabu kuanzia 1 mpaka 100, lakini atatumia kitu kilichotengenezwa maalum kwa ajili ya watoto hawa.
Kwa hiyo tunatunza mazingira yetu na tunasaidia watu sasa kwanza kubadilika ile desturi na utamaduni tuliozoea kupikia kuni na mkaa wa kuni, tuingie kwenye mikaa hii.
Katika banda hili pia kuna wamama waokaji, naona wametengeneza keki,
Ni mkaa salama ambao na wenyewe katika utafiti wake tumeshirikiana na shirika la TIRDO pamoja na NDC katika kuthibitisha, kuhakikisha kwamba ule mkaa hata yule mtumiaji hapati madhara
wametengeneza wanaita nini hizi clips za viazi mbatata, wana ndizi na nini, wamevitengeneza hapa. Ndugu yangu, ukifika kwenye banda hili hautatoka bure.